Peke yako, lakini kwenye neema au utawakuta watu wengi kabisa. Sasa ndio maana tukasema kwamba anasema Imam Ali kwamba wewe ukiwa na neema bwana, utapata marafiki, utaitwa majina mazuri kwamba wewe ni mtu bora, wewe ni mtu kadha, wewe ni mwenetu.
Kweli.
Ngojea upate shida. Ukishapata shida, wale wote wana mahajura, wanakufanya mahajura kama mwenye Mungu alivyosema, inna qaumi ittakhadhu hadha qur'ana mahjura.
Mahajura. Mahajura.
Kwa hiyo wanakukimbia kabisa, hawataki kujua kwamba hiyo shida yako wanaitatua vipi.
Ni kweli.
Sasa anasema Al-Imam Ali kwamba ikiwa shida zimekuzonga sana, ima ziwe ni za maradhi, ziwe ni za uchumi, ziwe ni za kutengwa, ziwe ni za mahusiano, mke anakukimbia, mke anakusaliti na mengine mengi katika maisha yetu haya, basi fala tarju min akhin au sahibi, usifikirie rafiki au ndugu au jamaa anaweza akakusaidia, kwa sababu araaita dhillaka fi dhalami mashamaak, ushai kuona kivuli chako kwenye giza kinakusaidia? Unabaki peke yako, kivuli ukioni pale. Kwa hiyo kinachotakiwa nini?
Kabisa.
Akasema farfa yadaik ila samai fafauqahu rabbun idha nadaitahu malayak. Anasema hivyo basi inatakiwa uenue tu mikono yako, uenue mikono yako kwa Mwenyezi Mungu, uielekeze juu, umwambie Mwenyezi Mungu nina shida kadha, Mwenyezi Mungu nina mitihani kadha, Mwenyezi Mungu nisaidie kadha.
Naam. Mikono.
Anasema huyo Mungu aliyekuwepo juu, malayak, hawezi kukupotezea kabisa, hawezi kukupotezea kabisa, akakuacha eti umemwomba alafu akakupotezea.
Masha. Naam.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Ndio maana tunakwambia na wewe pia msikilizaji, ikiwa una changamoto mbalimbali, basi unastahiki wewe kuonana na The Gunda Dua Center.
Ndio.
Yaani hiki ni kituo bora shekhe, yaani kinaitwa The Gunda Dua Center.
Naam.
Kituo hiki kinapatikana maeneo ya Chanika Taliano.
Okay.
Kama wale ambao hawajui kinapatikana wapi, basi ni Chanika Taliano. Ukipanda gari kokote hapa Dar es Salaam, basi wewe sema mimi nahitaji kwenda Chanika, shuka kituo kinachoitwa Taliano. Ukishafika hapo piga namba zifuatazo: 0654 46 80 08, 0654 46 80 08. Lakini pia upige namba nyingine 0789 10 12 18, 0789 10 12 18. Namba hizi utampata Maalim Gunda moja kwa moja, yani hapo haitapokewa na kijana. Utampata Maalim Gunda, au ukitaka utamwita Tabibu Gunda, ukitaka utamwita Shekhe Gunda, au ukitaka umwite Ustadhi Gunda, vyovyote unavyotaka wewe mwite, na atakusaidia katika kutatua changamoto. Ikiwa unahitaji dua, atakufanyia dua ya kibingwa. Alafu nikwambie Sheikh Hamisi ambaye ni mgeni wetu, tofauti ya sisi katika dua zetu, dua watu wengi wanasoma kutokana na kumuona fulani anasoma.
Naam. Ndio. Kweli.
Yaani wewe umemwona babu yako amekuja pale mgeni akamsomea Yasin, basi unajua kila anayekuja anafanyiwa Yasin tu, basi ukikaa pale Yasin wal Qur'an al Hakim, bila kujua sababu ya yule mzee kusoma Yasin, sababu ya ule muda aliotumia wakati anasoma Yasin, lakini zile tunaviita kwa kidigo vya kila vile yale mahitaji aliyoyatumia pale kwenye ile dua.
Ndio. Kwenye dua ile.
Je, yale mahitaji yanafungamana na wakati? Wewe kwa sababu umeona vimewekwa pale nazi sijui nini, unayo unachukua hivyo hivyo, unaiga, unafanya, unasema mimi nimemwona babu anafanya. Lakini je kama ile dua ya kumwangamiza mtu.